Waje mpaka unakutana na Mwalimu Japhet na ni kazi gani ya kwanza ambayo ulifanya naye?
Japhet kwanza huwa na utaratibu nafanya kazi naweka kwenye Instagram page yangu. Kwa hiyo nilikuwa nikifanya, ilikuwa ni miongoni mwa watu ambao nawatag. Basi tumeenda siku kadhaa fulani hivi, akawa amepitia mwanasi, unajua, yes, akawa amepitia kwenye page yangu, akakuta kuna beat nilikuwa natengeneza naweka, basi akawa amependa, kuna beat moja akawa amependa.
Kwenye page yako.
Kwa aliyosikiliza tu ile akawa amenipigia simu akaniambia, mdogo wangu uko wapi? Nikamwambia niko Tabata. Akasema anakuja.
Okay.
Ya, kwa hiyo tukapanga ratiba akaja. Alikuwa kwenye hatua ya kutengeneza albamu yake, kuna albamu yake ya File Langu.
Yeah.
Yes. Kwa alikuwa bado yuko kwenye huo mchakato.
Kwa ukahusika mno.
Kwa hiyo namshukuru Mungu alipofika tukafanya siku ya kwanza mziki. Namshukuru Mungu akapenda. Beat kapata kibali. Basi ndio ikawa sababu ya kuja tena na kuja tena.
Okay.
Yes.
Ilikuwa ni wimbo gani ule ambao wa kwanza kabisa unafanya Mwalimu Japhet?
Mwanzoni kabisa nilikuwa nampigia beat. Nilikuwa nimepiga beat, nilimpigia beat ya kuna wimbo kwenye albamu yake inaitwa Umefika.
Ah, ilikuwa ni beat tu. Okay.
Ameimba na Obby Alpha.
Okay.
Yes, ndio ilikuwa beat yangu ya kwanza nampigia. Kikweli namshukuru Mungu alipenda, ikapata kibali. Basi akarudi tukafanya na project zingine na zingine. Mpaka sasa tuko tunatengeneza tena, tunatengeneza ni nyimbo nyingi tunatengeneza naye.
Okay. Yeah. So, experience ya kufanya kazi na mtu kama Mwalimu Japhet ikoje?
Kwanza Japhet ni miongoni mwa mtu ambaye utendaji kazi wake umenishangaza sana. Yaani ni mtu ambaye yuko serious sana. Kuna sometimes anakuja hapa analala, anakaa hata siku 3 yuko hapa. Kwa ni mtu ambaye yuko serious.
Yeah.
Yaani akianza kufanya jambo yuko very very serious
Okay.
kabisa. Yaani hicho kitu nimejifunza pia kutoka kwake. Ni mtu ambaye anajali kitu anachokifanya.
Yeah.
Kwa mimi nikimwona anafanikiwa, yaani najua kabisa ni halali. Ni halali afanikiwe. Yes, bro.
Okay.